Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe katika matangazo yetu hatua moja baada ya nyingine, na leo tupo hapa Chunga kwa Sheikh Said Ali, ambapo kama ilivyo ada yetu sisi tunakuwa ni watu ambao tunafuatilia matukio sehemu tofauti tofauti, na hapa sasa tupo, kutakuwa na jambo ambalo tulilolifuata hapa katika eneo hili. Basi je, nalo ni jambo gani? Kama ilivyo ada yetu hatufahamu ni jambo gani, lakini kwa mujibu wa ilivyo tumekita kambi hapa tukiwa na crew nzima ya Zinjibar TV pamoja na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, DOP Director of Photography Kahale nyuma ya kamera. Basi ambatana nasi mtazamaji mpendwa kuweza kujishuhudia tukio la siku ya leo. Falyatafadhal mashkuran maajura, mtazamaji mpendwa, inshallah.
Na mambo na wenyewe kwamba ilivyo, basi tunaye hapa mwenyewe Sheikh Rashid ambaye atatueleza chochote, lakini yeye na Sheikh Salum Mardhia vipi kuhusiana na alaka yao hii. Naam Sheikh Rashid, karibu sana.
Leo nimefurahi, nimepata ugeni mzuri wa ndugu yangu Sheikh Salum Mardhia.
Naam.
Amekuja kwenye kula sikukuu ya Idi, ikiwa ni Idi ya pili, na alhamdulillah ugeni ni mzuri.
Ndio. Naam.
Mgeni mwenyeji lakini
Mgeni mwenyeji, mgeni mwenyeji tuko naye muda mrefu tangu mdogo yuko Chunga.
Ndio.
Na hapa ndo kijijini kwetu hasa Chunga kwenyewe hapa, majumba haya ya wazee wetu wote na kule babu yetu na msikiti wetu kwa hapa.
na kisima na msikiti wetu wa zamani
Masjid Abrar.
Naam, sahihi.
Hii takriban mmekuwa mnaifanya muda gani? Kwa sababu ni jambo zuri sana hili mpaka sasa hivi.
Hii ni ya kila mwaka.
Kila mwaka.
Kila mwaka Idi ya Idul Fitri na Idul Hajj.
Naam. Ndio.
Sikukuu mosi inakuwa hapa, sikukuu ya pili kule kwa mzee. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuwasalimia tu leo, lakini Idi hasa inafanyika kule kwa mzee mwenyewe kule.
Ni sehemu mbili tofauti.
Sehemu mbili tofauti.
Ndio. Na zaidi
Idi mosi inakuwa hapa. Hapa tulipo inafanyika Idi mosi.
Ndio. Na zaidi wahusika ni nani? Kwa sababu kama tulivyoona leo nao tumepata ugeni mzito wa Sheikh Salum Mardhia ambao wanahudhuria hii Idi ya pili.
Hii wahusika ni watu wote wa Chunga.
Ndio.
Wenye asili ya Chunga, wanaoishi mjini, wanaoishi Dar es Salaam, sehemu zote wanakuja hapa kwa ajili ya kula Idi.
Naam.
Watu wote wenye asili ya hapa wanakuja na marafiki zao na ndugu zao na wake zao na jamaa zao wote.
Asa. Ndio. Na Sheikh Salum Mardhia kwa hiyo naye si mgeni, ni mwenyeji hapa Chunga, ni mtu wa Chunga naye.
Sheikh Salum Mardhia sio mara ya kwanza kuja, mara nyingi anakuja.
Ndio.
na nimelelewa.
Ala.
Na amelelewa hapa. Hapa ni mwenyeji. Ni mwenyeji.
Asante. Asante sana. Chochote cha kumalizia?
Tummoja Sheikh Salum Mardhia, endelea.
Mimi ninachoweza kusema kitu kimoja, wazee wanapokuachieni jambo zuri mnatakiwa muliendeleze.
Naam Sheikh. Naam Sheikh. Naam. Ndio.
Mzee Saidi Ali, Allah amlaze mahala pema huko aliko,
Naam. Naam.
Amin ya Rabb.
Allah arhamhu inshallah, amsamehe madhambi yake, ambaye ni baba mzazi wa Rashid.
Ndio. Naam. Naam.
Hili jambo yeye alilirithi na kwa wazazi wake
Ndio kwa wazazi wake.
Ndio.
la kukusanyika pamoja, ushanifahamu eh?
Naam. Ndio.
Watu wanakusanyika pamoja katika kheri, na Mtume swalla sallam anasema liqaul muslimuna idun, kikao chochote wanachokusanyika Waislamu, ndugu, jamaa, basi ni idi, ni furaha.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio, ndio, naam.
Na nikwambie kitu kimoja, na niwaambie watazamaji, ukiwa una tabia za kutembelea ndugu zako, Mungu anakuzidishia umri wa kuishi duniani.
Kipi Sheikh? Naam Sheikh. Hayo. Ndio.
Mwenyezi Mungu anakuzidishia.
Naam.
Lakini Mungu anamkataa na hampendi mtu ambaye qati'ur rahim, mwenye kukata ukoo, mwenye kukata udugu.
Naam. Naam. Ndio.
Na ndio maana tuwe na tabia za kutembeleana, kuwa pamoja, kuacha tofauti zetu, na kwa sababu tofauti nyingi zinakuja kwa sababu ya hasadi tu.
Naam. Ndio. Sawa sawa. Ni kweli.
Sasa tusikubali kabisa katika familia zetu kuiacha milango ya hasadi ifunguke.
Naam. Ndio.
Tukae pamoja ili watoto wetu tunaowazana wajukuu na wao.
Naam.
Hili jambo nimejifunza kwa Mzee Saidi Ali hapa Chunga, na Rashid kalirithi kutoka kwa wazazi wake, naye analifanya hili na analiendeleza, na mtu wa kheri kabisa huyu, mtu wa maana kabisa huyu.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ala, kwa hiyo muda mrefu sana yani umetoka naye mbali sana Sheikh.
Huyu toka mdogo mimi
Mko pamoja.
Tangu
alikuwa anaendesha basi lile kubwa, hapo anapiga drift la basi, na sisi tuko humo ndani.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo jua ni zamani sana.
Hakika.
mashallah, mashallah.
Hakika. Na nashukuru Sheikh kwamba bwana anasema upo hapo kwa sababu kweli ulipokuwa unakuja unazijua sehemu tofauti tofauti kwamba hapa hivi hapa hivi.
Barakallahu fik. Ni nyumbani.
Asante.
Ngoja asili unapata kama hii.
Ni kweli, kweli.
Cameraman ndugu yangu, tunapata asili ya kisima cha zamani kama kile.
Naam.
Wewe kitazama hichi kisima kilivyokuwa kizuri, unatamani ukiangalie.
Ndio, naam. Naam. Hakika. Ni kweli kabisa.
Utakipata wapi mjini hicho?
Huwezi kukipata.
Migomba ilivyopangika kule, hebu itizame ilivyokaa vizuri, utaipata wapi?
Naam, hakika. Huwezi kuipata.
Minazi kama hii hapo unapata ile hewa yenyewe kabisa.
Ndio. Hakika kabisa.
Hii ndiyo Chunga.
Ndio.
Usikae pembeni. Chunga chunga uje zako Chunga.
Ala, nimeielewa hiyo chunga chunga.
Naam, uje zako Chunga.
Asante kwa kumalizia chochote Sheikh.
Kwa kumalizia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja wala msifarikiane.
Ndio. Naam.
Na ndio maana Chunga hakuna ubaguzi yoyote pao.
Naam. Naam. Ndio.
Hapa kuna Wanyamwezi hapa.
Wapo hapa.
Kuna Wasukuma hapa.
Ndio. Ala.
Kuna watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini wote wamekuwa ni ndugu,
Ndio, ndio.
Sahihi.
wameunganishwa pamoja.
Naam.
Hapa hakuna ubaguzi hapa. Basi alhamdulillah, Allah idumishe Chunga yetu.
Mashaallah. Amin ya Rabbil Alamin. Allah idumishe Chunga yetu. Asante mtazamaji, ndivyo ambavyo tunavyomaliza siku ya leo, lakini endelea kuwa pamoja nasi kupitia Zinjibar TV. Asante Sheikh Rashid.
Asante.
Asante sana Sheikh. Wa anta kadhalika wa bayaka.
Barakallahu fik. Hayakallah.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ndivyo ambavyo tunavyofikia tamati siku ya leo kutokea hapa Chunga kwa Sheikh Said Ali, na tumeona jambo lenyewe au malengo yenyewe ambayo yaliyokuwa yametuleta huku, nayo si nyingine isipokuwa ni suala zima la Sheikh Rashid Furniture, yeye pamoja na familia yake kwa ujumla na wazee mbalimbali wamekuwa wakifanya ada hii mara baada ya siku ya Eidul Fitri, siku ya kwanza, siku ya pili wamekuwa wanakusanyika huku familia kwa ajili ya kuwa pamoja, kwa sababu tunasema wasilu rahmi, kuunganisha ule ukoo na si qati'u rahmi, na si kukata ukoo. Kwa hakika ni jambo jema, ni jambo zuri kama hili. Na wewe mtazamaji ambaye unayeniangalia, muhimu zaidi kuweza kuiga vitu kama hivi vya kuweza kuweka family pamoja. Kama ulivyoona, alhamdulillah, tumetanawal, tumepata ile alwal wal pilau wal biryan wal halawiyati, na kwa sasa ndivyo ambavyo tunavyomaliza. Basi kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia na crew nzima ya Zinjibar TV, DOP, Director of Photograph Kahale, lakini huku tulikuwa tumeambatana na Alhabib Sadiki Godi Godi, lakini naye tusimsahau Bwana Masud Almaruf Ozil. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran kutokea Chunga Zanzibar. Ahsantum.